Nifafanulie nijue kiundani zaidi.
Huu sio muda wake. Lakini mtoto yule ni fumbo la Mungu.
Mtoto yupi?
Ipo siku utajua.
Rahma, bado na roho ya kisasi? Kwa nini unataka damu ya mtoto?
Kwa maana hiyo damu kuna nusu yangu. Nikimwacha hai huyo mtoto, ametabiriwa kuja duniani kuangamiza dunia. Alizaliwa gizani, lakini dunia inamtoa kwa nuru.
Hata kama ulimwengu na sheria zake, mtoto wa roho akiguswa vibaya, ulimwengu utachafuka.
Sheria za duniani ni dhaifu. Nitamrudisha kuzimu. Kama mwanga hawezi kumficha, basi giza litamficha.
Aliyekosea kwa damu atalipa kwa pumzi. Rahma, usifungue mlango wa moto, utateketea kama karatasi.
Moto nyumbani kwangu, kwani haujui kama naishi humo? Acha, usimsikilize Rahma. Huyo mtoto ni jaribio la dunia, na wewe ndo mizani ya Rahma.
Wewe ni nani unayejua ndoto zangu?
Mimi ni mlinzi wa mwanga na kivuli. Nimetumwa kulinda damu isiyokuwa na hatia.
Nani amekutuma?
Wewe ndio umenituma.
Mimi nimekutuma? Kivipi nili hapa? Acha masiara.
Kwenye ulimwengu wa nuru na kivuli, wewe ndio malkia. Kwa hiyo umeniamuru nije kumlinda huyu mtoto.
Rahma ni nani?
Rahma ni zao la makosa ya kale.
Una maana gani?
Mti uliopandwa gizani ukikua kwa mwanga, mizizi yake hupasuka. Natakiwa kulinda huyo mtoto. Nikimuacha, dunia italipa kwa damu.
Tumesikia usiku mzima mtoto akilia nyumbani kwako, na nasemekana huyo mtoto sio mtoto wa kawaida. Huyo ni mtoto wa jini, anatakiwa kuchoma moto kabla kijiji hakijaharibika.
Hujui unachokisema. Huyo mtoto ametoka mikononi mwa kifo. Roho ya Rahma ipo ndani mwake.
Rahma haingii kwa nguvu za giza. Moto usiopulizwa huwaka ndani ya moyo.
Sababu hautambui. Aliye na macho ya mwanga huona yasiyoonekana kwa macho ya kawaida.
Na wewe ni nani unayetetea mtoto wa mzimu?
Naitwa Nilham, mlinzi wa roho zisizokuwa na makosa. Nimetumwa duniani kulinda damu ambayo dunia hawaitaki.
Hapana, hiyo damu ikibaki kijiji kitaangamia.
Kijiji hakiangamii kwa mtoto, bali kwa hofu. Hofu ni mzimu wa kwanza anaokula moyo wa binadamu. Nimemuona mtoto anaishi na Asha na mume wake Hamisi, lakini Nilham amewasaidia.
Mlango wa Nilham umefungwa na jina lake.
Ukitaka kufungua unatakiwa utoe kafara, kafara ya damu safi ya mwanadamu.
Ukitaka kufungua unatakiwa utoe kafara, kafara ya damu safi ya mwanadamu.
Damu ya Hamisi inatosha, nadhani atalipwa kwa makosa yake.
Nilham, Rahma ameshawasha moto wa kivuli. Hamisi yuko hatarini.
Najua, lakini Asha bado hajajua kutumia nguvu zake. Nuru yake ni dhaifu kama moto wa mshumaa.
Ukichelewa, moto utageuka kuwa giza. Aliyepanda bila hekima hujenga kaburi kwa midomo yake. Linda mtoto, ila kumbuka, hata mwanga huungua ukisogea sana kwenye jua.
Nitakuwa kivuli chake hadi dunia iandike stori yake kwa damu.
Mke wangu, leo naomba nimpe mtoto jina.
Mume wangu, hujawahi kujali kuhusu huyu mtoto. Kuna nini leo?
Tutaongea. Kuanzia sasa huyu mtoto ataitwa John.
Sawa, nimekubali. Ehe, ilikuweje?
Jana John kanisaidia, alikuja Rahma. Nashangaa Rahma alianguka mbali baada ya kuongea na John.
Ikawaje?
Baada ya hapo nilisikia sauti ya mtu mzima ikiongea ndani yake,
Hamisi, tunaishi ndani ya siri.
na siri hii tutaibeba hadi mizimu iamue.
Rahma ameanza mchezo wa kivuli.
Niliam, hivi ni nani huyo Rahma na kwa nini anataka damu ya huyo mtoto?
Rahma ni malkia wa giza. Alipoteza jini wake miaka 1000 iliyopita. Sasa ameamini roho ya huyo jini imezaliwa kwa mtoto.
Lakini mtoto ni mdogo, hawezi hata kuzungumza.
Ndiyo, ila mwanga wake unazungumza zaidi ya maneno. Siri kubwa haifichwi kwenye mdomo, bali kwenye macho asiyejua kuzungumza.
Yaani lazima ahame hapa.
Chomwe moto. Yaani nikwambia hakuna kitu.
Lazima ahame, ahame.
Hamisi!
Ahame.
Hamisi!
Yaani lazima ahame kabisa.
Hamisi wewe!
Wewe Hamisi!
Toka ndani basi. Hamisi
atoke.
Lazima ahame yani.
Hamisi!
Yaani haiwezekani wewe.
Nasema hivi, unahama. Wewe. Changamka, changamka humo. Sasa tutaki dharau.
Atoke.
Oa, babu wewe.
Changamka kutoka humo.
Oa, toka basi. Mbona bado umo?
Au tufunge mlango tuchome moto.
Anadharau huyu jamaa.
Wewe.
Yaani ni hivi sasa hivi kusanya kila kitu babu, upite hivi.
Ni kuhama.
Hatukutaki.
Hatukutaki katika hiki kijiji. Hamisi, tunataka huyo mtoto aondoke hapa kijijini, maana usiku hatulali, mifugo inakufa ovyo.
Hamuoni giza haliji kwa mtoto, linatoka mioyoni mwenu. Moyo wa mtu ukijaa hofu, hata kivuli chake humkimbia.
Sisi hatutaki kuangamia. Rahma ana nguvu kuliko Nilham.
Umeshatuchosha. Unamng'ang'ania huyu mtoto wa nini? Simwache aende zake tu. Hatukubali kwa hili. Hatuwezi kukaa kimya.
Hamisi, kutembea pasipo na kazi ni kusumbua akili, na kichwa bila akili ni mzigo kwa mwili. Nasema hivi, hatutaki kumwona huyu mtoto hapa kijijini. Kuleta kwa jua pasipokuwa na mvua ni kwa sababu ya huyo mwanao, au kisa hamna kizazi ndio maana mnatusumbua. Sisi bado tunahitaji kuishi kwa amani.
Nguvu sio katika kilio cha giza, bali ni utulivu wa nuru. Mtoto anaweza akawa hukumu yenu au wokovu wenu. Chagueni.